International Comedy Festival, mapinduzi ya kihistoria. Hapa ndo sehemu ambapo watu walipouona ujinga, sisi kama Block House tuliona hii ni fursa ya comics maokoto kujipatia. Karibu, karibu kwenye kilele cha burudani, kilele cha burudani ya ucheshi, kilele cha maarifa, kilele ambacho we promise you kwa premise tutakuandaa, kwa misdirection na role zote za comedy tutatumia, bandama lako halitozubaa. Sina hapa, utacheka na kufika kileleni. So let me tell you a story. Si ukizungumzia comedy unazungumzia culture, na nimefarijika kuona kuna comedians wenzangu wengi hapa. Watasema wewe comedy umejuaje? Wewe ni poet tu. Nataka niwaambie kama comedy ingekuwa ni battle, basi mimi ni Disaster na wao ndio Rapture. Si dogo pale Vuvuzela, kipindi Brother Evans Bukuku bado ana nywele kichwani, kipindi Dcomic hajamjua Teacher Paul, yuko Unga Limited na anajiita bosi wa platform fulani. Si kipindi Lukinga na MC Willy bado anapambania harusi, kipindi Haleluya na Munga bado hajajua kuvaa namna sahihi suti, kipindi ambacho ukimzungumzia Clayton Msosa alikuwa anakuja na roli, siku hizi ana fly tu kama ndege ama nyuki. Si nimejua comedy kipindi ambacho Mzee Shayo ana jina refu zaidi ya bei ya mtori. Nimejua comedy kipindi ambacho watu baki hawajachoka kucheka tu na Nzega bado haijajivunia kisoli. Si kipindi hicho jokes zote zilikuwa zinawaka kama the flames, laughter ilikuwa inasikika zaidi ya drums, na hapo ndio punchline walipata hamu na ujasiri. Kipindi ambacho hakuna Ndotela, Farij wala Agu na Deo alikuwa anateseka na open mic, maana hajaweza kujifunza namna sahihi ya kufanya comedy kwa Kiswahili. So nikizungumzia comedy nazungumzia culture, culture ya upendo na uwajibikaji. Nikizungumzia comedy nazungumzia culture ya kujiamini na uwekezaji. So hii industry imegusa fursa ya ajira. Hii industry sio rahisi sana kuifanya kama unapambania ujinga hapa da. So nilikuwa naomba kwa heshima kubwa sana tutoe pongezi kwa Evans Bukuku, tutoe pongezi kwa Munga, tutoe pongezi kwa Mzee Shayo, Kisoli na timu nzima ya Block House, bila kumsahau Ahmed Daha. Naomba tu hii moment tupige makofi tafadhali. Asante sana. So kwa comedians wenzangu ambao wananisikiliza na wanasikiliza hii performance, naelewa kwamba game ni tough na tunapambana kutoka mtaani. Naelewa sometimes joke haziendi vizuri, tunakufa jukwani, lakini we have to believe kwamba kuna maisha ni process na mafanikio ni progress. So sometimes comedy, kwa experience yangu, comedy haikupi unachotaka, inakupa unachostahili. Tuna comedian mwenzetu anaitwa Martha, alipata bwana wa kizungu. Hata Leonardo alipata milioni 10 lakini akafilisika. Alipopata mwanamke wa Kichaga akanenepeka mwili. Kwa hiyo comedy haikupi unachotaka, inakupa unachostahili. So comedy ni culture, culture ya imani, kuamini kwamba unaweza ukatoka Kenya kama Neila, unaweza ukatoka Dodoma kama Asma, unaweza ukatoka Arusha kama Mambise, unaweza ukawa hapa hapa mjini kama Tina Rogat ama Manka ama Sheila ama Mama Nyonzo, na bado ukabeba heshima ya unakotoka mabegani. Si comedy ni culture, culture ya kusacrifice. And sometimes una sacrifice time, energy na hata kibarua ulichokuwa nacho ili ufikie ndoto, ndoto ambayo imemfanya leo Umshaka na mtamwona hapa akifanya magic za kufurahisha. Azaboy akaacha kutoka Dodoma alikokuwa anapiga picha, ndoto ambazo leo tunamfahamu Bobindo Venus, na dream hizo ndo zinamfanya Konkara leo atafute chumba mjini na atoke anakoishi Gongo la Mboto, na hayo yote ni kwa sababu ya ndoto. So comedy ni culture, culture ya kuset bar na standard, na walichofanya Block House pamoja na Punchline sio tu kuwa introduce comics, bali ni kutengeneza brand. So mtu yoyote ambaye umekuja siku ya leo hapa kama audience, wanatakiwa kujua kwamba hili sio jambo la kawaida.
Wewe unajenga historia na wewe uko kwenye kujenga hii legacy, kwa sababu comedy ni ndoto, comedy ni dawa, comedy ni maisha, comedy ni upendo, comedy is more than just a gig. So ladies and gentlemen, karibuni Blockhouse, karibuni kwenye Punchline International Comedy Festival, where comedy is more than just a gig. Asante.